STV kwa ajili yako.
Na mtazamaji wa OSTV, karibu katika OSTV magazeti, kukupitisha katika vichwa vya habari katika magazeti ya leo tarehe 7 ya mwezi wa 3 mwaka huu 2020. Na mkononi mwangu ninalo gazeti Mwananchi, ninalo gazeti Nipashe, gazeti Mtanzania, lakini gazeti Habari Leo, gazeti Tanzania Daima pamoja na gazeti Uhuru. Na nikianza na gazeti la Mwananchi katika ukurasa wa mbele kabisa limeandika Ukawa ni giza nene, wasiwasi wa vyama kutoungana 2020 watanda, wasomi walichambua swala hilo kwa kina. Ukurasa wa 4 utasoma habari hiyo kwa undani zaidi. Habari nyingine imeandika IMF uchumi wa Tanzania kukua kwa 6%. Ni habari hiyo pia ambayo utaisoma kupitia ukurasa wa pili gazeti la Mwananchi. Kupitia ukurasa wa 3 gazeti la Mwananchi imeandika serikali yaeleza korona ilivyotibua sekta ya utalii. Kwa undani zaidi utasoma habari hizo kupitia gazeti hili la Mwananchi. Na nikiliweka kando gazeti hili la Mwananchi na sasa nitazame kupitia gazeti Mtanzania. Gazeti Mtanzania asubuhi ya leo limeandika IMF yatoa ushauri mzito kwa serikali, ni upi? Utasoma habari hiyo kupitia ukurasa wa 4 gazeti Mtanzania. Lakini kupitia gazeti hili la Mtanzania pia limeandika korona sasa yafika nchi 85, ni zipi hizo? Kupitia ukurasa wa 19 gazeti Mtanzania utasoma kwa undani zaidi. Profesa Kilangi, kuna watumishi ofisi ya CAG wanatoa siri za serikali. Ukurasa wa pili imeandikwa kwa undani zaidi habari hiyo kupitia gazeti hili la Mtanzania. Na nikiachana na gazeti Mtanzania, sasa nigeukie gazeti Habari Leo. Nikitazama gazeti la Habari Leo lenyewe kupitia ukurasa wa mbele kabisa limeandika IMF yaikubali Tanzania inavyotakata kiuchumi. Kupitia ukurasa wa 3 gazeti hili la Habari Leo utasoma kwa undani habari hiyo. Naibu waziri aagiza benki kupunguza riba. Ofisa madini ya buruzwa kortini kwa rushwa ya milioni 12. Ukurasa wa 4 utasoma kwa undani habari hiyo kupitia gazeti hili la Habari Leo. Nikitazama kupitia ukurasa wa pili gazeti Habari Leo limeandika Bashiru, wanaotaka CCM isitumie dola watasubiri sana. Na sasa nigeukie gazeti Tanzania Daima. Gazeti Tanzania Daima lenyewe asubuhi ya leo katika ukurasa wake wa mbele kabisa imeandika Daktari Bashiru, akili bila dola CCM haishindi. Ukurasa wa 4 utasoma kwa undani zaidi kupitia gazeti Tanzania Daima. Wadaiwa kodi ya pango kuanza kusakwa. Kupitia ukurasa wa pili gazeti Tanzania Daima utasoma kwa undani habari hiyo. Madiwani CCM wapandishwa kortini wakosa dhamana, ni habari ambayo utaisoma kupitia gazeti Tanzania Daima asubuhi ya leo. Na nikisoma gazeti Uhuru, gazeti Uhuru lenyewe limeandika Daktari Bashiru awabomoa wanaojiita Ukawa, ni habari ambayo imeandikwa kupitia ukurasa wa 3 gazeti la Uhuru. Majaliwa awapa watumishi wa umma siri ya kuhudumu kazini. JPM ataja sababu kumteua aliyefichua wizi wa mali za Mkonge, ni habari hiyo ambayo utaisoma kupitia gazeti la Nipashe. Kupitia ukurasa wake wa mbele kabisa limeandika CCM tunatumia dola kubaki madarakani. Daktari Bashiru amesema hata wapinzani wakiingia watafanya hivyo, ataka wabunge madiwani walioboronga waanze kufungasha. Utasoma kupitia ukurasa wa pili. Wanafunzi wakumbwa na ugonjwa wa ajabu, ni upi huo? Kupitia ukurasa wa 4 gazeti hili la Nipashe limeandika kwa undani zaidi. Vyama vya siasa hatarini kufutwa kabla ya uchaguzi, ni habari ambayo imeandikwa kupitia gazeti la Nipashe asubuhi ya leo. Na sasa nitazame habari za michezo kupitia magazeti ya michezo, na moja kwa moja basi nikianza gazeti Mwanaspoti ukurasa wake wa mbele kabisa limeandika mapema vikosi vyote hadharani, watu kazi kibao. Ni habari hiyo ambayo Utaisoma kupitia gazeti la Mwanaspoti asubuhi ya leo. Ni kuhusu mechi ya watani wa jadi hawa Simba na Yanga itakayochezwa kesho siku ya tarehe 8 ya mwezi huu wa tatu. Haya, lakini gazeti Mwanaspoti pia kuna habari imeandikwa wanapasuka ulinzi huko kambini na taifa watia fola ise. Ni habari ambayo utaisoma kupitia gazeti la Mwanaspoti asubuhi ya leo. Na mtazamaji, na hayo ni kwa ufupi tu kupitia magazeti ya leo tarehe 7 ya mwezi wa tatu mwaka huu 2020. Ukipata nakala yako utasoma kwa undani zaidi habari zote zilizoandikwa kupitia magazeti kwa siku ya leo. Asante kwa kutazama OSTV. Nikukumbushe pia usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.
Asante kwa kutazama OSTV.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.